Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch hapa.
Yep.
Naona bwana mapozi yanazidi kubadilika badilika.
Kila wakati
Sasa hivi bwana tumewekewa tena pozi jingine.
ni hatari.
Bwana kumbe hii sasa akisimama hivi kwa mbele hivi ndio inaonekana surgery ilifanyika kabisa. So unaona kama namna namna yani nyuma pameongezeka.
Imeongezeka kwa nyuma nini kunaonekana. Pameongezeka. Safi sana. Kumbe ya, kama, yani hapa akisimama hivi afu akiangalia mbele hivi unaona kwa nyuma mzigo umeongezeka ni I say.
Si ndivyo? Akisimama hivi akaangalia mbele. Unaona huko nyuma kama afu la kuwekwa.
Eh? Naye anafurahi, yuko happy. Watu wanasema kwamba anashindana na watu wa Instagram, vitu ambavyo sio vizuri. Utapambana na wangapi unaambiwa, kwa sababu leo unaongea hivi, kesho watakuja tena waongea na kitu kingine. Umefanya hiki tena utaposti, itafikia mpaka hatua watakwambia kwamba sehemu zako labda za fichoni zile za asili ziko hivi na hivi.
Utaposti tena.
Wanataka tu sasa, kwa sababu wameshagundua kwamba huyu tukiongea hivi anakuja juu, anakuja kutuletea hiki.
Utaposti ya.
Anamwambia tumekuja kumuona.
Alafu najua hata watu kumbe naweza nikakubali kwamba watu wanaosema kwamba oh, Tanasha baada ya kuchekwa sana na wabongo kwamba oh, sijui nini nini, akaenda kufanya surgery.
Akaenda kufanya yani ile tu kwa alienda kufanya mazoezi yako anafanya mazoezi ya hatari, akawa na afu zinapostiwa ili watu waweze kuona kwamba anajua katika ile soya kwamba hajui katika iishe.
Inawezekana ikawa ni kweli. Oh, Tanasha hajui kukatika.
Unajua mwanamke kama tunavyosema ni mtu kiumbe dhaifu sana.
Kanaumia maskini.
Yaani kitu kidogo anaweza kumpanikisha, na angesifiwa pale anajua Tanasha ni hatari, anajua asingefanya kitu chochote. Unaona, lakini kwa sababu aliambiwa kwamba hajui akajisikia vibaya, akabidi akafanya mazoezi, mara hana shape, hana kwa akajikuta sema ngoja nifanye maamuzi mazito, ngoja nijichange change kufikia mwezi wa 7 au wa 6 hivi mwishoni nikishapata hata milioni 10 hivi 6 7 3 nikafanya hiki na hiki. Kula kama enda kufanya sasa hivi kidogo unaona shape lipo. Kinachobaki tena sasa hivi ni kwamba wanamwambia hivi anakuja kuaminisha. Mimi nilikuja kuamini siku ile, nilikuja kugundua kwamba huyu mdada anaendeshwa na maneno ya watu wa Instagram. Ni baada ya kuwa amepostia picha zake, kwa amevaa nguo yake ya blue hivi, akasema kwamba hakuna, hicho ni kigodoro. Alichokifanya Tanasha Donna Oketch alikuja kuzoom zile picha na akaposti ambayo yani ile ngozi ukiangalia ipo karibu kwamba sio kigodoro ni ngozi hapo inaonekana. Nikagundua mdada anaendeshwa na maneno ya watu wa Instagram. Na manake anapelekeshwa, unajikuta anafanya vitu ambavyo sio hakutarajia kuvifanya, ila tu kwa sababu anataka kuapprove watu kwamba mnachokiongea sio ukweli.
Sasa hapa bwana ameweza kuposti hapo video kama ambavyo inaonekana hapo. Alafu akaja akaandika anasema huyu Zuu akaja akaandika kwamba somebody tag Lokole, kwamba bwana mtu yoyote aweze kumtagi Juma Lokole, lakini Zari Nation bila kusahau Edgar Obare waje wacheki mtoto alivyo.
Amtagi Juma Lokole, The Nation pamoja na Edgar ambao wanasema kwamba shape hili ni la kuchonga. Shape hili mara shape hana, si vigodoro vitu kama vile. Mje mshuhudie mtoto alivyojaliwa yuko vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba angetumia Samsung wanamlipa,
Angetumia
kwamba angetumia Samsung wanamlipa. Na sasa kwamba unajuaje sio something? Anasema kwamba you people bwana. Anasema kwamba Samsung haina macho matatu. Hilo ndo kitu ambacho nimeweza kufahamu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba why leo Zuu umeamua kunichekesha sana, lakini our queen bwana anaonekana ni mkali kinoma.
okay.
Ongeza kwamba lakini Tanasha si alikuwa na hips, kwani kaongezea nini?
Alikuwa hana.
Huyu hapa sasa kwamba lakini Tanasha alikuwa na hasa maandika alikuwa na hips, lakini labda alikuwa na maisha alikuwa hana hips.
Okay. Kaongezea. Alikuwa na hips kaongezea.
Kaongezea nini? Huyu hapa anasema kwamba ya hata mimi naona the same kama wewe. Kwa sababu kwamba wowowo kama wowowo kudadadadadek, alafu akacheka.
Shape kama shape.
Ngaza kwamba ngoja kwanza watu kwamba ngoja kwanza watu hawatamuona mrembo, kwamba ngoja kwanza watu hawatamuona mrembo wako. Akili zimehamia kwenye tukio ambalo halijazoeleka la kila mtu, kwamba halijazoeleka la mtu kutoka hadharani na silaha mbili na kupiga risasi watu hovyo.
Okay.
So huyu hapa anasema kwamba mrembo wako inawezekana wasimuongelee kutokana na taharuki ambayo leo imeweza kutokea.
Tanasha hawatamuongelea. Kwa sababu kuna tukio. Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba niko sure kabisa kuna wale wanaojiitaga student wa Edgar Obare huku.
Anasema sijui leo watuweka wapi sura zao. Mwingine anasema kwamba but Zuu, I think Juma atafuta ile picha ambayo aliweza kuiposti siku ile. Huyu mwingine anasema kwamba jamani nyie, kwa sababu kwamba tagi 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 Juma, kwa sababu kwamba in fact tunatakiwa tuitagi Tanzania nzima ijione queen wetu
alivyo mzuri. Kama mtu tagi sasa tuone queen wenu alivyo mzuri, shemeji yetu alivyo mzuri.
Kwa sababu kwamba Nyanya Rukia amepata pressure hadi akaamua kunibloko na sijawahi hata kucomment kwenye page yake. Nimelamba bloko kila sehemu. Haki jamani, ni makasiriko. Hapa sasa kwamba hapo yupo na kifekero lake, anatembea kwenye kila page anakotazama.
Kwa amekuja hadi kwa amekuja hata huku, amekuja hata kwa Zuu hapa akaanza kuangalia.
Amemnasa huyu sijui alikuwa wapi. Wana mtu kana Zari.
Sasa mtu kana Zari, okay. Anarudi kule Zari ana kazi. Sasa kwani upambane na watu ambao ana kazi.
Zari naye anaendeshwa.
Unajua ni wanawake ni watu ambao wana mioyo midogo sana, mioyo ya kuku, ukimshtua kidogo na ruka.
Mbona Hamisa alina kesi ya kublock mtu?
Na yule lazima anakuwa ana block lazima.
Kabisa.
Yaani lazima kabisa, yaani wote. Sasa kama Baba Levo tu akawa na block watu, wanamwambia pua kama nini. Anakuambia kuna mtu anitukana anaita mimi pua kubwa si kama nini, namwacha. Siku ya picha na mposti hata mtoto wangu tena ananiambia pua kama, nasema sasa huyu hapa matani yamezidi na block. Unaona? Kwa hiyo kublock waga ni ipo kwa watu wengi.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema I'm sure 100% Zari the Boss Lady waga ananifuatilia na studio account. Anasema cause niliblokiwa wakati sijawahi hata siku moja kutembelea kwenye page yake. Anasema lakini mwisho wa siku leo nimelamba broko. Mungu nifunze kunyamaza. Anyway, acha na mimi ni celebrate cause our queen is happy. Na watu wengine hata kama wakiongea hawana shida.
Okay.
Hapa Zuu akaja akasema, Zuu, Zari the Boss Lady yuko hapa hapa.
Yuko kwenye account hii.
Unaona hata Zuu mwenyewe alishapigwa block huyo eti.
Inaonekana yuko Zari tena zurula mta. Kwa hiyo kila kona yupo Zari the Boss Lady. Sio kutafuta. Ni chap mara moja anapatikana.
Huyu mwingine sasa kwamba kule Snapchat matapeli ni wengi. Hebu tuunganishe tuende nalo sie. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.